Ya saa 1. Kwingineko ni kwamba siasa za ugavana katika kaunti ya Busia zinazidi kushika kasi huku kila mwaniaji wa kiti hicho akiweka mikakati kabambe ikiwemo kutafuta uungwaji mkono kutoka makundi mbalimbali yenye ushawishi kwa jamii. Robert Malala anaarifu zaidi.
Wa hivi punde kuonyesha umahiri wake katika kinyang'anyiro cha kumrithi gavana Ojaamong ni aliyekuwa afisa mkuu elimu katika serikali ya kaunti ya Busia Daniel Mogoria, ambaye amepata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi wa muungano wa utamaduni wa jamii ya Iteso kutoka Kenya na Uganda, ambao wamemweka wakfu ili kuwa msemaji wa jamii hiyo hapa nchini.
They are. We are here today really to hand the power of the Iteso to our son, Mogoria Daniel, to carry the flag of Iteso in Kenya. So Daniel Mogoria is now standing for all Iteso in Kenya, and I believe all Iteso are now hearing I am speaking as a final voice of the Iteso today here in Kenya.
Mogoria, we wish him success, and I urge all people of goodwill to give him a vote.
We have come here to bless our son who is offering his services of governor in the county of Busia.
Wakiongea na waandishi wa habari eneo la Magoro Teso Kaskazini, wazee hao wamesifia tajriba Mogoria na mchango wake katika serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Busia, usemi ambao umeungwa mkono na Stephen Ogale ambaye ni mwanachama katika baraza la wazee wa jamii ya Samia.
And I'm sure Busia County will enjoy those traits that come from the Iteso people, which will now be offered to them through our son, the current candidate, Honorable Mogoria.
We have come also all the way to come and witness the young man, our friend Mogoria, to take the leadership of Busia. We want change. We have suffered enough.
Kwa upande wake Mogoria, ambaye anawania kiti cha ugavana Busia kupitia kwa chama cha National Agenda Party of Kenya, ameitikia mwito huo huku akiahidi kuunganisha jamii zote za kaunti ya Busia.
To take this opportunity to thank them for sincerely coming to pay me a visit with an aim of blessing me to be the next governor of Busia County. I want to take this opportunity to say that with me, Busia will be safe with my hashtag Sauti Moja.
Hayo yanajiri masaa machache tu baada ya viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT kaunti ya Busia kujitokeza wazi na kutangaza kumuunga mkono mwaniaji wa kiti cha ugavana Busia kupitia kwa chama cha ODM Dr. Paul Nyongesa Otuoma.
Tumekuwa na Daktari Paul Otuoma tukitaka kujua kwamba yeye ana mipango gani kuhusu elimu katika kaunti hii yetu ya Busia.
Na sisi hatuna budi bali kumsindikiza na kumhakikisha kwamba tutamweka mahali anastahili kuwa.
Ataipatia sekta ya elimu kipaumbele na ataiunga vilivyo.
Tumekubaliana kama chama sisi viongozi pamoja na walimu wa Busia County kwamba tutatembea na Daktari Paul Otuoma.
Na tunamwombea Mwenyezi Mungu aweke baraka kwa hiyo bidii yake.
Kama KNUT leaders wa Busia pia wanaweza, niliwaomba pia kama wanaweza msupport the presidential candidate wa Azimio ambaye ni Raila Amolo Odinga.
Waniaji wengine wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Busia ni mbunge wa sasa wa Nambale John Sakwa Bunyasi wa chama cha ANC, naibu wa gavana Moses Mlomi wa chama cha DAPK pamoja na Michael Lolo wa chama cha Liberal Party of Kenya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbali na hayo, mtazamaji wa